Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Kwa hiyo tutazungumza naye kwenye hii exclusive interview ya kwanza kabisa, na atatueleza ni sababu gani zimepelekea wao kuimba pamoja na mambo mengine. Mambo vipi?
Salama, habari?
Shwari, mambo ni aje?
Fresh kabisa.
Mtu ambaye anakutazama sasa hivi anaweza kaona labda ni ajabu sana kuona askari kwa Tanzania kuimba. Hii ilikuwaje? Kwanza jina lako.
Ya, kwa majina naitwa Kulwa Jeremia. Niko kikosi cha kutuliza ghasia FFU Arusha. Swala la sisi kuimba na mwenzangu John ni sababu tumeweza kuimba kitu ambacho tunakumbana navyo katika utendaji kazi wetu, na ni kitu cha kawaida sana kuimba kwa sababu tumeona bendi nyingi tu katika majeshi mengine bendi zinaimba. Kwa mfano ukiangalia polisi Uganda washawahi kutoa wimbo, Kenya washawahi kutoa wimbo, sisi Tanzania ndo tulikuwa hatujawahi kutoa wimbo. Unaona? Kwa hiyo ni idea tu ambayo tuliweza kukaa na mwenzangu hapa tukaamua kuandika wimbo. Yeah.
Okay, kwa uimbaji wako huu unafikiri labda pengine unataka ukufikishe wapi? Au target yake kubwa nyingine ni ipi?
Si target yetu kwanza ya kwanza kuimba ni kufikisha ujumbe kwa jamii, kwa sababu raia na askari ni inatakiwa tuwe kitu kimoja ili tuweze kusolve matatizo ambayo yanatukumba katika jamii ikiwemo uhalifu. Kwa hiyo sisi tumeweza kufikisha ujumbe, kwa sababu kufikisha ujumbe kuna njia nyingi za kufikisha ujumbe. Unaweza kufikisha ujumbe kwa njia ya uimbaji na jamii ikaelewa. Ya kwa ndo target yetu hiyo, na target yetu ni sisi kama tutapata support kwa viongozi wetu, watatusupport. Tunashukuru kwanza viongozi wametusupport wakatupa kibali tukaweza kufanya kitu kama hiki hapa. Tunashukuru sana kwa viongozi baadhi ambao wametusupport kwa hili.
Kwa uimbaji wako huu labda unafikiria kwamba unakaribia kwenye level za msanii gani wa Tanzania ambaye anafanya vizuri, kwa sababu kila mtu ana role model wake.
Mimi naimba kama askari. Kwa hiyo wale wasanii wanaimba nyimbo za kiraia. Kwa hiyo sidhani kama naweza nikajilinganisha, kwa sababu mimi naimba, target yangu ni kufikisha ujumbe, lakini sidhani kama naweza kama mashow labda nitakuwa napiga show za kazini kwangu, kazini kama nikihitajika na jeshi ya polisi kufanya show, lakini siwezi kujilinganisha na msanii ambayo anaimba nyimbo.
Ina maana hamna msanii yoyote ambaye unamkubali kwenye Bongo Flava, kwa sababu nyinyi ni askari. Kuna raia pia ambao wanaimba na wanafanya vizuri.
Msanii wa kwanza sasa ambaye namkubali ni msanii mmoja anaitwa Jah Prayzah, ni yuko Zimbabwe. Zimbabwe, yani askari, nasikiaga huwa ni askari, hata nikifuatiaga peji zake za Instagram naona amevaa kombati, yule huwa ni askari. Kwa hiyo yule pale ndo ananifanya sana mimi, yaani nakuwa nasema natamani niwe kama yeye, kwamba kwa nini yeye kafanya hivi na hivi, na ni askari lakini kaimba nyimbo za kiaskari, baadaye kaimba nyimbo kama hizi hapa. Kumbe nikaona kumbe inawezekana hata sisi tukifuata taratibu tu, kumbe hakuna kitu kinachoshindikana ukifuata taratibu ambazo zinatakiwa, unaweza ukafanya ukafika mbali na ukaonyesha kipaji chako, kwa sababu kuwa askari sio kipaji chako ukifiche. Unaweza kuonyesha kipaji chako ukiwa sehemu yoyote kwa kufuata utaratibu.
Ni ugumu gani ambao mliupitia wakati wa kutengeneza hii ngoma?
I say changamoto ni nyingi sana ambazo tumezipitia mpaka sasa unaona tumeweza kufanya video. Kwanza kabisa ni kibali cha kupata, kwa sababu ilikuwa haijawahi kutokea askari wakafanya kitu kama hiki. Ni tumeona tu nchi zingine zinafanya, lakini sisi tumekuwa kwanza kufanya hivyo. Kwa hiyo tumeweza kufanya kupitia process nyingi sana mpaka kupata kibali. Unaona? Huu wimbo tu audio tumetoa muda kidogo, lakini video tumekuja kutoa hivi karibuni kama mwezi mmoja umeshapita, lakini tumeweza kupata changamoto nyingi sana kupitia kwenye ili kuja kupata kibali cha kuweza kutoa video ya huu wimbo. Kwa sababu
Okay, ni impact gani ambayo mmeipata tangu mlivyoachia nyimbo ya yenu mpya kabisa ambayo mmeimba sasa hivi?
kitu cha kwanza kabisa tumeweza kujulikana kwa askari wenzetu, kwa sababu huu wimbo tunaamini umeenea sehemu nyingi. Tumeweza kupigiwa simu kwa sababu ile audio ilikuwa na mfumo wa namba za simu. Kwa hiyo tumeweza kupigiwa simu na viongozi mbalimbali kupongezwa, ambao viongozi wa kutoka ndani ya jeshi la polisi wametupongeza, wanasema wimbo mzuri. Tumeweza kuona watu walikuwa kozi kule SSP wameweza kuwa wanautumia ule wimbo. Kwa hiyo tunafarijika sana. Naam.
Okay, lakini pia tuko na mwenzake ambaye ni askari, lakini pia na yeye wameshiriki kwenye swala zima la huu muziki ambao umetoka. Mambo vipi?
Poa ise.
Uko fresh?
Niko shwari kabisa.
Yes, hebu tuambie, pamoja na idea ya hii nyimbo kuitoa na nini, kuna tofauti yoyote ambayo mmeipata sasa hivi, yani baada ya hii nyimbo kutoka?
Ya tofauti ipo. Kwanza kabisa naitwa Afande John. Kwa majina kamili naitwa John Mbukwa.
Ya tofauti tumeipata kwa sababu kwanza ni kitu ambacho hakijaifanyika. Hakijaifanyika kabisa, ni kitu cha kwanza kwa jeshi la polisi Tanzania. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwetu kilikuwa ni cha tofauti na ni kikubwa, kwa sababu kitu kama hicho kukifanya alafu viongozi wakakipokea, pia wenzetu wakakipokea, mikoa mbalimbali watu wanasifia. Kwa hiyo ni kitu kizuri.
Okay, watu wengi ambao wametazama hii nyimbo ambayo imetoka sasa hivi huenda wakawa na maswali. Wanafahamu askari ni watu ambao wanakaza sana, labda tungetegemea kuona hip hop. Kwa nini imekuwa yani kwa mfumo labda sio wa hip hop?
Ya kwamba tungeimba wimbo wa hip hop kwamba askari tunakaza. Hapana, unajua sisi tumeweza kutoa wimbo ambao kila jamii, kila rika wataupenda. Tumeweza kutoa wimbo ambao unaweza ukachezeka, ambao mtu anaweza akausikiliza na akapokea ujumbe. Tofauti na unaposema hip hop, hip hop wanasikiza wachache sana. Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu.
Malomboso. Malomboso nampenda sana kwa sababu kwanza ni mtu ambaye yuko wazi. Kitu anachokifanya anaimba, anaonekana, anapendwa na watu na wala anacheza sehemu zote, pati zote. Sio kwamba anahusika sehemu hii sana kimapenzi sana au anahusika sana sehemu hii hapa ya kijamii, anakuwa anachanganya. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaelimisha jamii, yani kiufupi ni kwamba ni mtu ambaye anakubalika. Kitu ambacho anakifanya kinaonekana kwa watu na watu wakakipokea, maana yake wanakupenda pia.
Okay, wasanii wengine hebu taje kama watano hivi chap chap.
Watano, kuna Mbosso, kuna Slay mkubwa, kuna Alikiba, ya alafu kuna Samu Ukweli ambaye ni marehemu. Pia kuna FDQ, ya FDQ. Ya FDQ. Mtu namkubali sana.
Okay, Chimavoko. Chimavoko ni namkubali sana sana sana. Msanii mwingine ambaye nilikuwa namkubali ni Temba. Temba naona sasa hivi simsikii, lakini Temba namkubali sana sana sana. Na nili Mlisho Mpoto. Mlisho Mpoto namkubali sana yale mashairi yake. Na support ambayo tumeipata ni ile tu kwamba tunapigiwa simu tunapongezwa. Tumeshawahi kulikuwa na kikao cha Afande RPC tukaweza kupewa nafasi tukaweza kufanya show. So lakini si support kubwa sana ambayo tumeipata sana, lakini support ni hizo hizo tu chache.
Okay mzee, umeoa?
Ya sijaoa.
Kwa nini?
Hii ni mikakati na ni mipango ya mtu ambaye kila mtu anakuwa anafuata mikakati yake. Unaona? Kwa hiyo bado sijaoa ila na mpango huo wa kuoa.
Baada ya kutoa hii nyimbo hujasumbuliwa kwa sababu nyimbo imesambaa kwenye mitandao na wapi?
Kusumbuliwa kupo na simu zinatoka mikoa tofauti tofauti na ni jinsia tofauti tofauti. Kwa hiyo unakuwa unajitahidi tu kujitune, unaangalia wewe ni mtu gani, watu wanakuangaliaje, vitu kama hivyo. Lazima ujitazame kwanza wewe kabla hujafanya vitu vingine. Kwa hiyo ukishakuwa katika sehemu kama hiyo, basi unajua kabisa simu inapokea, namwambiaje mtu aina hii ameniambiaje, then unajua cha kumjibu.
Okay mzee, vipi kwako?
Naam. Mimi sijaoa. Sijaoa.
Lakini una mtoto.
No, mtoto sina.
Wewe?
Kuhusu ni mtoto?
Mtoto yeye.
Mtoto ninaye.
Kwa sababu wimbo umezagaa sana na hisi atakuwa ameshausikia mkuu wetu, amiri jeshi wetu mkuu Dr. John Pombe Magufuli. Ya, kama kausikia basi najua atakuwa amefurahi kwa sababu tumeimba kazi ambazo zinatukumba sisi askari polisi ambazo tunakumbana nazo kila siku. Kwa hiyo tumeimba kitu ambacho hakijawahi kuimbwa na watu wengine. Kwa hiyo tunaamini kabisa rais wetu mtukufu atakuwa ameusikia wimbo. Askari wanaoimba wapo wengi, lakini ambao wamejaribu kudhubutu na hisi ndio sisi. Tamani sana tufanye na watu wakubwa kama itatokea support kwa kiongozi wetu wa serikali, sisi tunamkaribisha akitaka kutusupport, yoyote yule atakayetoka ndani ya jeshi la polisi, atakayetoka viongozi wetu hao wakubwa ambao watapenda kazi yetu, tunaomba tu support.
Ya, mimi naitwa mrakibu mwandamizi wa polisi Ramadhani Giro, mkuu wa kikosi cha FFU mkoa wa Arusha. Ya, sisi katika polisi tunao askari wenye taaluma mbalimbali. Wako watu wa michezo mbalimbali, kuna watu wanacheza mpira wa miguu, kuna watu wanacheza mpira ya netball, kuna watu wa vikundi vya utamaduni, lakini pia tunao wasanii wa taaluma mbalimbali. Kwa hiyo vijana wetu hao walipojitokeza katika taaluma hii ya usanii, sisi tuliona ni kazi nzuri, wanaweza kutusaidia kupeleka ujumbe mbalimbali kwa wananchi. Ziko namna nyingi za kupeleka ujumbe kwa wananchi.
Unaweza kupeleka kwa kuimba, kwa kucheza, vitu vya namna hii. Walipoleta idea hii ya usanii wa kuimba, kwanza ilikuwa vigumu kuamini kwamba watafanya vizuri. Lakini tulikwenda nao polepole, tukawaambia watuletee kazi yao tuione sisi wenyewe, tukaona ni kazi nzuri. Ni kazi nzuri ambayo ina message, inawapelekea askari wenzao, lakini pia wananchi nao kutambua kwamba hata sisi kwa maana ya askari tunaweza kufanya vizuri katika taaluma zingine.
Nao tunashangilia, tunafurahia na wote polisi wote Tanzania, e Mungu waepushe na dunia, mikoa yote amani na polisi watulinda bila hila.